Monge Monge TV kiboko yao.
Mabibi na mabwana, tuko live kwenye Monge Monge TV. Mtangazaji wako wa kila leo ni Jean Claude wa Baraka. Aliye nyuma kamera naye si mwingine ni Wamama Zombi. Kama haumjui basi unamjua tu kwenye mziki. Nikwambie kuwa anafanya tupeperuke na tuonekane hivi tunavyoonekana leo. So usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili uwe wa kwanza kupata notification zetu. Leo tuko hapa maeneo ya Next Level, tunakuja kuona vile wa models wanakuja kufanya another performance. Hiyo tuliyowapatia mwanzo ilikuwa ni trailer tu, kama mkao wa kula, kwa sababu ndo picha inakuja. Na vile mnavyoona tumeshafika tayari ukumbini na watu wanajaa kibao, yani watu wako tele. Nakwambia kuwa watu wako sana, na leo utaenjoy kabisa pamoja nasi. Angalia vile watu wanajaa, yani kunakosa dakika fupi sana, dakika fupi sana ili watu waone, waje wakuje wajae, tuanze performance yetu. Na niko na mtu yangu ambaye namuona sana, ai Jene wa Lupala. Kama ushakaona Jene wa Lupala leo nataka nikuoneshe hai. Ehe, njoo huyu hapa sasa, aka Benito, au sio? Ni aje bro?
Unasemaje?
Fresh.
Kama kawa eh?
Uko poa?
Hize hize kabisa.
Mimi naona Lupala yako bro.
Yaani inaangaa kama kawaida tu, unajua tena hali.
Sasa bro niulize hii Lupala yako ni miaka wala ni magonjwa?
Mwanangu, naomba kwanza nijitambulishe au sio?
Ah, sawa, jitambulishe baba.
Yamini aka Benito. Yeah, hip hop for Jesus.
Hip hop?
For Jesus.
Wewe ni mwana hip hop?
Yeah, mimi ni mwana hip hop kabisa kama kawaida unavyoelewa.
Mbona na siku nyingi sana sikuone kwenye show, vipi? Kwa nini hauchangamshi, hauburudishi watu?
Mwanangu, si unaelewa tena kufika kwenye show na kuna hela noma mwanangu. Si unajua tena.
Stage za hapa zilipi ama?
Hazijalipa mwanangu, hazijalipa, na unajua wasanii wakubwa kama sisi tunahitaji hela ili washabiki wakubali kama nani msanii wa kwao anaangaanga kama kawaida. Si unaona hata na upai imefifia fifia.
Naona imefifia fifia.
Monge Monge TV kiboko yao. Ha.
Leo tuko na president ya One Blood. So nataka tumuulize swali mbili tatu kuhusiana na kundi gisi inavyoendelea. Jambo president.
Jambo sana.
Nataka ungeambia kwanza watu tukuite nani?
Ya kwa majina naitwa Christian, watu wa mingi wanajua kwa jina Christian Montana. Ya niko president One Blood na mimi natumika na timu yangu iko around hapa na wengine biko nje ya Uganda. So ya ndio vile tunatumika hapa na jina One Blood. One Blood inamaanisha damu moja kwenye Kiswahili. Cha tuko na group ya modeling na One Blood ni academy. Tunafundisha music, tunafundisha dance, tunafundisha mama kushona wanamke. Sasa ndio vile tunatumika.
Wow. Wow, tuko na president. Nataka tuulize One Blood ilianza mwaka gani?
Okay, One Blood ilianza tangu 2014. Tangu 2014 tuko hapa. Tulikuwa tunaanguka tena tunashimama, tunaanguka tena tunashimama, lakini leo tunashimama tunakia na nguvu sana. Ndio vile tunaomba kila mtu mwenye iko na support, iko na nini, iko welcome kwa One Blood. So tuko na lazima ya vijana, tuko lazima ya watoto kuwafundisha modeling, music, dance, kushona, kila kitu hapa biko welcome.
Wow, president, unasema mlikuwa mnaanguka, mnasimama, mnaanguka, mnasimama. Nini yenye ilikuwa inaacha mnaanguka tena mnasimama?
Ya tulikuwa kutana na ma challenge za mingi. So tunakutana mnakosa radio, mnakosa nafasi ya kufanya ma practice. Ya ilikuwa ma challenge za nguvu sana tukutana hapa Mukambi. Kwa sababu tulikuwa na support, lakini gisi tuko One Blood na kila mtu alikuwa anataka kidogo anapata. Ndio kwa tunapanda tena.
Okay. Na kwa awamu hii mnakuya na nini yenye ama mutatu wala mnataka mtuambie washabiki ambao wanawafuatilia utawa promise nini ili wabakie kuwafuatilia na wakuwe steady kwenyu wakitegemea kama hamtaanguka tena?
Ya up to now tumeshimama. Na mshimama tunashimama ni ungano, ni muungano. Tunasikilizana na komite na president yuko nje na mwenyewe hapa, tunasikilizana kwa nguvu. So now tumesha bana jua nini? Kidogo tulipata tuko tunatumika nao sai. Ndio tuma tunashimama sai. So sasa waambia kila kitu yote gisi komite iko na gisi tunajipanga, lakini sai tumeshimama na hatuwezi tena kuanguka jua nini? Tuko na muungano na tunasikilizana.
Wow, muko na muungano na munasikilizana, ndio maana inaweza acha hamtaanguka. Basi nataka uniambie ekipe yenye mko nao sasa vile wa participant wa modo, unaona avenir yao itakuwa aje?
Yeah, avenir kwanza tulianza ni batoto sana. So now wamekomala kwanza. Bako bien éduqué, banasoma make na iko bavoyou. So kuba modo weniko nabo sai hapa hivi. Bakipata tu hiyo ma fashion shows like Kampala, Kenya, anyway.
Batakuwa ba model biko very professional, cause sai ni ba model benye professional, lakini banakosa tu ile support ya kubatosha hapa mukambi ibabebe in somewhere, I don't know wapi.
Okay, if someone anakuya na support yake, munaweza itendea haki na munaweza ipokea namna gani?
So tunaweza ipokea, tunaona mafanikio yake na tunaona win-win yake. So like na pourcentage. Juu kila kitu leo inatumika na pourcentage. Na tuone binatuletea kama ni vizuri na kama binaitika kwa conditions zetu na also zako. Pale tutatembea mzuri na kila projet, kila mtu, kila support ya mtu. Thank you.
Muko na besoin ya nini juu muendelee zaidi, wala hamuna besoin ya nini juu isibaangushe?
So now sai kwanza tuko na lazima ya fasi. Tuko na lazima ya mtu mwenye atatusimamia juu ya macollaboration za nje. Yeah. Tuko na lazima ya mtu akutusimamia juu ya media.
Okay.
Tuko na lazima ya mtu wa kutuongelea some, kama sote kuma UN wanatuita, kama anyway wanatuita, tuko na ule mtu wa kutuongelea pale vile. Na tuko na lazima ma support kwanza kwa batoto. Ba model wanakuwa lazima biato, wanakuwa lazima ma fashion, ma makeup. So nao mukambi kupata vile iko ngufu sana. Lakini tukipata vile vitu ya vile, kwanza biato kwa banamuke, banamuke wanatembeaka high heels. High heels ni talon, kiato ya talon. So bakipata ile batakuwa very professional. Cause ni bangufu sana, ukibaona ku video hapa mtashangala.
Wow, ni kitu kia bien. Kuko swali ya kujibia, hamuna besoin ya nini juu isiwazuie kuendelea kule mbele?
Hatuna lazima. So shi tuko lazima ya batu, juu hatuna ukabila. So benye hatuna nabyo lazima ni yule mtu akuya tuharibishia groupe. So hatuwezi mjua, lakini ya I think tuko Bakristu na kitu kia hatuna lazima ya kwanza hapa hivi ni ubaguzi. Ubaguzi ya kabila ya kila rangi. Hatuna nayo lazima ile. Ukuwe mzungu, ukuwe Mgambela, ukuwe Mnyarwanda, ukuwe Murundi, ukuwe nani, uko welcome. So kama ni yule anakia ubaguzi kwanza, hiyo kitu cha kwanza tuko nayo lazima kile. Yeah, thank you.
Sawa vile wewe president wa One Blood, nini yenye challenge gani ilishaka tokea mu One Blood mpaka unasikia una give up, unataka uiache chini?
Yeah, ni siku ya kwanza tulienda kuperform, tuse kulikuwa manifestation hapa mukambi. Bakasemaka kuparticiper kwa ile manifestation, alors il faut unalomba, unapana pesa. So tukoka hata na 100 shillings. Na mimi nilikuwa president, bikaniluma kuroho sana, nikapata haya. Na groupe mzima ilikuwa inaniespérer kumie. So ile manifestation hatukuifanyaka. Njo bilitumana natafuta give up, lakini nikaona watoto wenye mimi naacha na groupe yenye mimi natafuta acha. Kasema no, siwezi baacha. Mais Mungu akanisaidia tena nikapata nguvu nikapanda.
Okay, basi nataka uambie neno moya huyu mshabiki ama huyu sponsor ama huyu supporter mwenye yuko na kuangalia ku Monge Monge TV.
Yo, yo, Monge Monge TV, ni Christian Montana, President One Blood. Nigga, tunabainvite ku BFC. Tunafanyaga practice vendredi, samedi na dimanche na 16h juste. Ukifika pale uko welcome ku kila kitu. So, Monge Monge TV, mshabiki wa nini? Na hii Monge Monge TV naifurahia cause hatuna ingine ya mukambi na kiatu filme hivi, hatuyaipataka. Na hii Monge Monge TV inatufikisha mbali ma image zetu mbali. Cause ma image zetu zinapekea tu fasi moja tu mu quartier enu. Sasa Monge Monge TV inakuya na vitu ya mupya kutufikisha mbali, kutuonyesha ma image zetu. So mshabiki, nakuinvite mama, kama uko na mtoto, leta kwa One Blood. One Blood ni academy, tunashughulikia watoto mzuri sana na watu wakubwa. So uko welcome, karibu. Thank you.
Okay. Swali ya mwisho ya Papa President, Papa Christian, niambie basi. Yani kwa nini hii kitu, hii kunzi muipatie, ama hii academy muipatie jina ya One Blood?
Hii tunaipatia One Blood juu tuko na watu wa makabila mingi na juu tuko na watu wa marangi mingi hapa. Tuko na Wagambela, tuko na wa South Sudan, tuko na Wanyarwanda, tuko na Wakongomani, tuko na Warundi, tuko na Waethiopia. Ndio maana tunaita One Blood. Juu One Blood ni damu moja. Bale bote zile kabila zote, shi bote tuko na red blood. So mwenye hana red blood hawezi kuwa One Blood. Na kuna mtu mwenye kuna na blood ya blue wala ya white. So tuko na blood ya rangi moja. Ndio maana tunapanga One Blood, damu moja na upendo.
Ya, ilikuwa ni president wa One Blood. Basi president, tuko kushow. Acha basi tukuache uendeleshe na mambo mengine. Big up, bro.
Monge Monge TV.
Monge Monge TV, kiboko yao. Ha. Monge Monge TV, kiboko yao. Ha. Monge Monge TV, kiboko yao. Ha.